Alhamdulillah.
Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi kinachozungumzia masuala ya Qaswida, burudani za Qaswida, mambo mbalimbali na siri zilizofichwa za Qaswida tunazifichua.
Chief Media.
Bismillahi twalianza jina lake.
The station with the best, best, best music.
Best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Lake. Ah, Mola Rabbana, twalianzia jina lake Mola Rabbana, twalianzia jina lake Mola Rabbana.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Ametujalia Rabbana, Mola wa viumbe wote. Ametujalia Rabbana, Mola wa viumbe wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, marhaban kwenye kipindi chenu hichi cha Hapa na Pale. Leo ni siku nyingine, Jumamosi nyingine kwenye kipindi chenu hichi pendwa cha Hapa na Pale kwenye studio za Chief Media. Kama ilivyo ada na desturi ya kufuatilia kipindi chenu hiki cha Hapa na Pale kila siku ya Jumamosi, tuko pamoja nanyi.
Tuaga ndugu zetu Islamu, ulimwengu unatuaga.
Tukimuomba Mola Rabbana tusamehe ya Ilahi.
Jumamosi ya leo ikiwa ni sambamba na tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka 2024. Sambamba na Chief Media na Abuchief Juma wanakuleteni kipindi chenu pendwa hichi cha Hapa na Pale.
Twaipita na madhambi kuyafa.
Kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale ni kipindi ambacho unaweza ukakipata kiurahisi kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye YouTube kitapatikana, ukisearch kwenye Facebook utakipata, hata kwenye WhatsApp pia tunakirusha kwenye makundi tofauti, unaweza ukapata pia. Hapa na Pale tuko kwa ajili yenu na kuwapa burudani kama kawaida.
Inatudanganya ya Ilahi, dunia dunia inatudanganya ya Ilahi. Tuikumbuke hiyo siku ya mwisho na tuiandae safari ya akhera.
Kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale ni kipindi ambacho kinachokuletea burudani ya Qaswida, masuala ya Qaswida yote yanaongelewa hapa hapa kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale. Kaeni kando na kujua kipi kinachojiri kwenye sanaa ya Qaswida.
Na kusaga meno ya Ilahi, tutalialia mbele ya Allah na
Bila kupoteza muda tusikilize kibwagizo cha kwanza. Kibwagizo cha kwanza siku hii ya leo kinakuja kwa jina la Tanzania Salama. Tanzania Salama ni kibwagizo kilichoimbwa na kundi la Almadrasatul Imamul Habashi kutoka Mwanza.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Tuwasikilize.
Karimu, twakuomba amani, anta rahimu. Nchi yetu Tanzania idumu yake amani. Ya Ilahi ya Karimu, twakuomba amani, anta rahimu. Nchi yetu Tanzania idumu yake amani. Uzuri wa Tanzania kashika Mama Samia, Rais wetu Samia, miradi kukamilisha. Uzuri wa Tanzania kashika Mama Samia, Rais wetu Samia, miradi kukamilisha.
Unachosikiliza muda huu ni kipindi chenu cha hapa na pale, na mtangazaji wenu si mwingine ni Abuchief Juma. Tuko sambamba.
Twakupa hongera zako, hii ni heshima kwako, mengi twataraji kwako, Mola akupe salama. Twakupa hongera zako, hii ni heshima kwako, mengi twataraji kwako, Mola akupe salama. Ndugu Chimbi twakupenda, na mwenyekiti cha Tanda, ndugu Saidi Mtanda, na makala ni mwenezi. Ndugu Chimbi twakupenda, na mwenyekiti cha Tanda, ndugu Saidi Mtanda, na makala ni mwenezi. Aya ya salama, aya ya salama, aya ya salama, salama. Salama, ya salama. Ilahi tupe salama, Tanzania salama. Mama Samia salama, Filipo Mpango salama, Waziri Mkuu salama, na Doto Biteko ni salama.
Shukran sana kundi nzima la Almadrasat Imamu Alhabashi kutoka Mwanza. Tunashukuru na kibwagizo chenu hicho kinachojulikana kwa jina la Tanzania Salama.
Omari mtu wa salama, ndugu Simati salama, Rais Mwinyi salama, wakuu wa mikoa salama. Shekhe mkuu ni salama, na Sheikh Kabeke salama, uhuru wetu salama, wa Tanzania tupo salama.
Sasa ni muda wa kuelekeza dishi upande mwingine, ama kuelekeza macho yetu upande mwingine. Tunaelekea huko 265. 265 ni wapi? Ni Malawi. Tunawakaribisha ndugu zetu Abdul Aziz pamoja na Abdul Salam Mpira wakituambia Daraja. Tuwasikilize kutoka Malawi.
Hapa na pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Abale sikutuli, abale sikutuli, abale sikutuli kwele.
Amoja manana nchimbi mundu Kanchimbe chishe kali kambone eti mundu akuva jwanga hemka mushimbishimbi wakwetewo ambuja kusankwesha jwansosile akusantulusya jwansosile kwa mundu daraja jikwesile ikusamanyika kwa jwele mundu nuchimbichimbi apundile mpika alivalile papali vandu vane munyumamo valijenono ambuje vatosisye daraja syawo.
Kibwagizo hiki kimwendee Falsafa akipatikana hapo mtaani Buyenzi. Naambia hapa na pale tuko kwa ajili yenu.
Chimbi paune mbeune mwa vandu wenu imwanonyele wala pakana lisiku alila chinji ujila kwamwe. O Allah nkatosya daraja chonde paune. O Allah nkatosya uchimbi chimbi paune. Mbeune mwa vandu wenu imwanonyele wala pakana lisiku alila chinji ujila kwamwe. Tametame vandu pa dunia wampikanilaga kunchimbi chisyamu malowe genu vandu wakulupililaga mwe palijipangali awala wakaichilaga nambulelo vandu walawala vechetai ni wakuntukana uchimbi chimbi wenu jesile uli vandu lelo chino pangaliwa
Shukran sana Abdul Aziz akishirikiana na Abdul Salam Mpira na kibwagizo chao hicho Daraja kutoka nchini Malawi. Shukran sana.
liwata mwine walakwe wawoyo ali mushiriki Allah ambwanganyise mwine walakwe wawoyo ali pariba kutauna syakatapila mwine mwine walakwejo alipazina. Oh Allah nkatosya daraja
Kipindi cha hapa na pale na burudani za Qaswida, huu ndio uwanja wake.
Eune mwa vandu wenu imwanonyele wala kana lisiku alila chinji ujila kwa o Allah nkatosya daraja chonde paune. O Allah nkatosya uchimbi chimbi paune. Eune mwa vandu wenu imwanonyele wala.
Sasa ni muda wa kurudi nyumbani 257 na kibwagizo Leo Raha. Leo Raha ni kibwagizo kilichoimbwa na Nurzaj akishirikiana na King Said Najmullah, na kibwagizo hichi Leo Raha tuwasikilize, sababu leo ni Jumamosi, ni siku ya ndoa. Basi kibwagizo hichi kiwe ni special kwa wanandoa wote waliofunga ndoa hii siku ya leo.
Leo raha imejaa mashallah,
The station with the best, best,
Best, best,
umefunga yako ndoa
best music. Best music.
I love the music.
wallah, اليوم فرحة حلوة ما شاء الله، كم زوجك كم زوجك اي والله، biharusi cheza hadharani, biharusi cheza tilalilalala, leo siku yake, mrembo apendeza, amempata wake, ndoa kuitimiza.
Best music.
Leo siku yake, mrembo apendeza, amempata wake, ndoa kuitimiza. Haya haya haya, furaha kuolewa. Haya haya haya, furaha kuolewa. Haya haya haya, furaha Haya haya furaha kuolewa leo raha imejaa mashallah.
Burudani hiyo kutoka kwa Nurzaj na King Said Najmullah, na imani nyote mnaiburudikia kwa pamoja, na sisi tunasema tuko sambamba nanyi.
Kamzawajek kamzawajek اي والله tunafurahia umeipata ndoa, umeruzukiwa, mshukuru Mola kwa mahaba, ndoa yako idumu, tabasamu na bashasha, ndoa tunda litamu, ndoa iwe asali, isiwe shubiri, uishi kwa amani, Allah awabariki. Helu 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 ni furaha kuolewa, helu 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 ni furaha
Shukran sana Bwana Nurzaj pamoja na Bwana Said Najmullah na kibwagizo chenu hicho kijulikanacho kwa jina la Leo Raha. Shukran sana.
kuolewa.
Sasa ni muda wa kuwasikiliza Almunawwara Kanyosha na kibwagizo chao kinachojulikana kwa jina la Wanajeshi. Wanajeshi ni kibwagizo kilichoimbwa na Almunawwara Kanyosha. Kibwagizo hichi pia kiliombwa na dada yetu ambaye anajulikana kwa jina la Halima akipatikana kwenye mtaa wa Buyenzi. Kibwagizo hichi ni kwa ajili yako.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Almunawwara Kanyosha.
Shukurani zetu tunatoa, shukurani zetu tunatoa, shukurani zetu tunatoa kwa wanajeshi. Shukurani zetu tunatoa, shukurani zetu tunatoa, shukurani zetu tunatoa kwa wanajeshi. Mwenyekiti wao Hajat Khadija, naimu wake Hajati Naima, Ukuru na Zena, Shemsa Swedi, Hafsa Huseni, Bibi Asia. Wanajeshi, wanajeshi, wanajeshi wa Allah. Wanajeshi, wanajeshi, wanajeshi wa Allah.
Unachosikiliza muda huu ni kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale na mtangazaji wenu Abuchief Juma.
Umoja wenu mashallah, mtalipwa na Mola, na upendo mnao wanajeshi wa Allah.
Kila siku mwashikamana na mema kuambiana, kwa maovu mwakatazana, kwa ibada mwakumbushana.
Pia kuniandikia message kwenye mtandao wa WhatsApp na message yako itasomwa bila matatizo kwenye kipindi hiki cha hapa na pale. Namba yenyewe ni alama ya kujumlisha 257 198 063. Kwa Kifaransa ni +257 69 198 063.
Allah. Wanajeshi, wanajeshi, wanajeshi wa Allah.
Waona wanajeshi, waona wanajeshi, waona wanajeshi, waona wanajeshi, wanajeshi mna heshima, mnafanya mambo mema, kwenye ndoa mwashikamana na jamii ya
The station with the best, best, best music.
Best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.
mnafanya mambo mema, kwenye ndoa mwashikamana na jamii ya furaha.
Oh, dua njema twawaombea kina mama wanajeshi, popote waishi salama,
Hapa na pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Karima, kwa mazuri wajitendea na sawabu wajichumia, ndo maana twawasifia.
Asanteni sana Almunawara Kanyosha na kibwagizo chenu hicho kijulikanacho kwa jina la Wanajeshi, na imani Wanajeshi kiliwaburudisha nyote wafanzi wa kipindi hiki cha hapa na pale.
Wanajeshi hao
kwenye mema mwakumbushana,
wanajeshi hao
kwenye maovu mwakatazana.
Wanajeshi hao.
Ikiwa leo ni Jumamosi ambayo ni siku watu wengi huwa wanafunga pingu za maisha, maana ni siku ambayo watu walijitengenezea kuwa ndio siku ya sherehe za ndoa. Basi tunamkaribisha ndugu yetu Ramadhan Harun na kibwagizo chake kijulikanacho kwa jina la Mwamini. Tumsikilize Ramadhan Harun.
The station with the best, best, best music.
Best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Ya ukhti mwamini, wapasha kufurahia leo na kuonesha madaha siku yako ya leo. Ramadhan Harun.
Hapa na pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Mambo yote ni ya Mungu, ndo maana tumefurahia, wala hatuna majungu, mwanetu umeolewa.
Mambo yote ni ya Mungu, ndo maana nimefurahia, wala mi sina majungu, mwamini nimeolewa.
Mwanangu nimefurahia kuona leo umeolewa, usia wangu upokea, kesho utakusaidia.
Ni vyema ukinihusia, na kweli nitafuatilia, maana ndoa ni kujaliwa, na kwangu imeshatimia.
Elewa yako ndoa
Media kama kawa na kipindi chake hichi cha hapa na pale, na mtangazaji wenu ni Abuchief Juma. Tuko sambamba.
Kamudhi jalia.
Karibuni sana katika uwanja, mama zake Damwamini, pia shangazi ni baba, tunawakaribisha sana katika uwanja tuweze kuonesha madaha siku ya leo. Naam,
Mambo yote ni ya Mungu, ndo maana tumefurahia, wala hatuna majungu, mwanetu umeolewa.
Mambo yote ni ya Mungu, ndo maana nimefurahia, wala mi sina majungu, mwamini nimeolewa.
Furaha tele kufunga ndoa, vigeregere kwako twatoa. Mwanangu leo mekuwa, mepata bwana na kakuoa.
Shukurani kweli natoa, na kwake Mola jalia. Ibrahimu kanioa, mashallah nimefurahia.
Elewa yako ndoa yahitaji ya subira, usijetia doa kamudhi jalia.
dada zake biharusi na wifi zake mpo, somo wake biharusi namtaka aje uwanjani.
Unapotuma message kwenye mtandao wa WhatsApp ili isomwe kwenye kipindi hiki cha hapa na pale, wala usijali ndugu yangu, message yako iwe ya kutoa pole, iwe ya pongezi, iwe ya shukrani, usijali ndugu yangu, itasomwa hapa hapa kwenye kipindi cha hapa na pale, wala usijali.
Mola wetu twakuomba waishi kwa usalama, uwazidishie huba hadi milele daima. Mola wetu twakuomba waishi kwa usalama, uwazidishie huba hadi milele daima. Rabbi zidisha kheri na baraka kwenye ndoa.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Mola wetu twakuomba waishi kwa usalama, uwazidishie huba hadi milele daima. Uwazidishie huba hadi milele daima. Mola wetu twakuomba waishi kwa usalama, wazidishie huba hadi milele daima. Ni mama yako Dasafi, dua njema ziomba. Mola wetu twakuomba waishi kwa usalama, wazidishie huba hadi milele daima.
Mwamini binti Muhsini, sintokuaibisheni.
Mola wetu twakuomba waishi kwa usalama
Unasikiliza ni kipindi cha hapa na pale, ambacho kipindi hichi kinakujia kila siku ya Jumamosi mida kama hii kwenye studio za Chief Media. Unaweza kutupata pia kwenye mitandao yetu ya kijamii bila matatizo.
milele daima.
Ndoa mtuombeeni, ndoa iwe amani.
Mola wetu twakuomba waishi kwa usalama.
Shukran sana Bwana Ramadhan Harun na kibwagizo hicho kijulikanacho kwa jina la Mwamini, ambacho kiliwashika wengi walipokisikia kwenye kipindi hiki pendwa cha hapa na pale. Sasa ni muda wa kusikiliza, si mwingine ni Bwana Hassan Asadullah Mugisha na kibwagizo chake Mshike Mwenzio. Mshike Mwenzio ni kibwagizo ambacho kilichobeba ujumbe, ila siwezi nikadondoa ujumbe wote ulioimbwa kwenye kibwagizo hicho. Sasa ni muda wenu wa kusikiliza kibwagizo hicho Mshike Mwenzio kinachopita kwenye kipindi hiki pendwa cha hapa na pale. Tumsikilize Hassan Asadullah Mugisha.
Mshike mwenzio, mshike, usimwache, msaidie kwa hali zote. Mshike mwenzio, mshike, Wote ni zamu kwa zamu, wala
Na kila le mwanzo huwa halikosi wake mwisho, na huu ndio mwisho wa kipindi chenu pendwa cha hapa na pale siku hii ya leo Ijumaa Mosi tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka 2024.
Mwenzio mshike.
Na kama ilivyo desturi ya kipindi chenu pendwa cha hapa na pale, hatukuachi hivi hivi, tunakuacha na neno la mwisho. Neno la mwisho la leo linasema hivi: sio kila ukionacho ukazani kuwa ni kweli, na kila king'aacho sio dhahabu. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chief Media.